Taarifa na takwimu kupitia tamasha ambalo tumeliandaa linaloitwa Data Tamasha, ambalo limehusisha watu mbalimbali na wadau mbalimbali wanaojihusisha na masuala mazima ya taarifa na takwimu. Tunaamini sisi kama taasisi kwamba maamuzi yote tunayofanya, sera tunazozifanya na ili kuweza kufanya mipango ambayo inaenda kunufaisha wananchi, kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kutumia taarifa na takwimu sahihi kuweza kufanya mipango, kuunda sera hizo na maamuzi hayo ambayo yaweze kuwa na manufaa kwa watu ambao tunawahudumia kwenye taasisi zetu mbalimbali. Kwa hiyo kwa siku 3 zijazo, kuanzia leo Jumatano, Alhamisi kesho na kesho kutwa Ijumaa, tutakuwa na Data Tamasha hapa kuhusisha wadau wote hawa kutoka taasisi zisizokuwa za serikali, kutoka mashirika binafsi, kutoka wadau wa maendeleo na taasisi za serikali, tukisherehekea jinsi gani taarifa na takwimu zinatumika nchini Tanzania kwenye kufanya maendeleo kwenye jamii zetu na pia kwenye kufikia malengo yetu kama nchi. Kwa hiyo kwenye hizi siku tatu, kwa siku hii leo ya kwanza tumeifanya kuwa ni siku mahususi kuzungumza masuala mazima yanayohusiana na taarifa na takwimu na masuala ya sayansi za takwimu na taarifa kuhusiana na upande wa wanawake. Kwa siku hii ya kwanza, leo Jumatano, tumeifanya mahususi kwenye kuangazia masuala yanayohusisha ushiriki wa wanawake katika masuala mazima ya taarifa na takwimu na jinsi gani taarifa na takwimu ambazo tunazo zinanufaisha makundi mbalimbali ya wanawake ambao tunao katika jamii zetu. Na leo tutasikia wadau mbalimbali kutoka serikalini, kutoka asasi za kiraia na mashirika binafsi na wadau wa maendeleo wakizungumzia jinsi gani wameweza kutumia taarifa na takwimu katika mashirika yao kuweza kunufaisha makundi mbalimbali ya wanawake ambayo wanahudumia hapa nchini Tanzania, na pia tuna wadau mbalimbali kutoka nchi nyingine, majirani na za kimataifa wakiweza kuja kushirikisha uzoefu wao wa kufanya hivyo katika nchi zao. Na katika siku nyingine mbili zinazofuatia, kwa maana ya Alhamisi na Ijumaa, tutakuwa tunaangazia zaidi masuala mazima ya matumizi ya teknolojia katika taarifa na takwimu na jinsi gani teknolojia inaweza kutuwezesha kuweza kufanya matumizi makini zaidi na wakati zaidi ya taarifa na takwimu. Lakini pia tunaangazia swala zima la uelewa wa watu kuhusu masuala ya taarifa na takwimu, kwa maana data literacy, na kuweza kuangalia jinsi gani tunafanya kama wadau kuhakikisha kwamba tunakuza uelewa wa watu katika masuala mazima ya taarifa na takwimu na umuhimu wake katika kufanya maamuzi, katika kutunga sheria na kufanya mipango yetu mbalimbali katika taasisi yetu katika ngazi mbalimbali ambazo tunafanyia kazi. Lakini pia tutaangalia umuhimu wa taarifa ambazo zinatoka kwa wananchi, kwa maana citizen generated data, na jinsi gani tunavyoweza kutumia taarifa hizi kuweza kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna mapungufu katika taarifa na takwimu tunaweza kutumia taarifa moja kwa moja kutoka kwa wananchi na kuweza kuzitumia kufikia mapungufu hayo ambayo tunayo. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndiyo malengo ya Data Tamasha mwaka huu.
Naitwa Mahadia Tunga, ni mmoja katika waanzilishi wa Tanzania DataLab na ni mkurugenzi wa mafunzo hapa Tanzania DataLab, lakini pia mimi ni mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tanzania DataLab ni NGO ambayo inajihusisha na kuhamasisha matumizi sahihi ya data katika ngazi mbalimbali ili kujikwamua katika changamoto za kiuchumi na kuleta maendeleo endelevu. Data Tamasha ni tuna showcase impact mbalimbali ya data katika ngazi tofauti. Katika ngazi ya wanafunzi wa sekondari, data imewezaje kuwasaidia; katika innovators, data imewezaje kuwasaidia; katika level ya serikali, katika kupambana na changamoto hii ya virusi, maambukizi ya virusi vya ukimwi, katika kupambana na umasikini. Kwa hiyo Data Festival inaita wadau mbalimbali kutoka Tanzania, nje ya Tanzania na mashirika na taasisi zinazojihusisha na mambo mbalimbali, ili mradi wote hawa wanajumuika pamoja kuonyesha nguvu ya data katika kuleta maendeleo endelevu Tanzania. Hii ni data tamasha yetu ya pili. Ya mwanzo ilifanyika 2007 na hii ni 2009. Tuna story 58 ambazo zinaonyesha impact chanya ya data, yani positive impact ya matumizi ya data. Leo hapa mtaona kuna exhibition kule, kuna mabanda ya maonyesho. Katika yale mabanda ya maonyesho pale kuna innovators mbalimbali, kuna taasisi mbalimbali ambazo zinaonyesha ni jinsi gani data imeweza kufanya mabadiliko katika organization zao. Na baadhi ya hawa wanaofanya maonyesho leo, baadhi yao wamepitia katika mafunzo ya data hapa Tanzania DataLab, Lakini wengine pia wamepata sapoti ya Tanzania Data Lab ya funds ili kuweza kuanzisha organization mbalimbali za kutatua matatizo ya jamii. Lakini kikubwa zaidi kabisa ni kwamba tumeshirikiana na University of Dar es Salaam kuanzisha masters ya data science, na hii masters ilikuwa ni ya kwanza katika East Africa, yani Afrika Mashariki. Na hii program tumeianzisha baada ya kuona kuwa mafunzo mafupi hayatoweza kusaidia, ila ili tuweze kupata wataalamu tunatakiwa kupartner na chuo kikuu ili waweze kutoa mafunzo ya muda mrefu yatakayotoa wataalamu wabobezi wa kwenda kufanya kazi katika organization mbalimbali. Women in Data Science Conference, yani kongamano la kwanza la wanawake kuhusiana na data science. Na hili ni kongamano la kwanza linafanyika Afrika tukishirikiana na Stanford University ya Marekani. Lengo la hili kongamano la wanawake ambao tumededicate hii siku ya kwanza kudiscuss masuala ya wanawake tu. Kwa statistics zinaonyesha kuwa katika Tanzania 30% tu, hata hapa katika chuo chetu ICT wanawake ndio wanajoin katika hizi kozi zetu. Sasa sisi tumekusanya wanawake waliofanya vizuri ngazi mbalimbali katika sekta mbalimbali kuwaonyesha vijana kuwa inawezekana na kwamba wanaweza pia wakajoin masomo ya science na wakaweza kupata maendeleo.
Tamasha la Data Tamasha linatusaidia sisi kama Watanzania kuangalia kwamba kuna gap gani ambalo lipo katika jamii yetu kuhusiana na mambo ya takwimu, kwa sababu miradi au kufanya maamuzi kunahitajika kupata data. Sasa kama zile data hazipo, hapo tutakuwa kuna shida kwamba kuna watu ambao kutakuwa tunawaacha nyuma kimaendeleo. Kwa ili kuweza kuwafikia watu wote tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunapata hizo data zote katika kuanzia ngazi ya kijamii na ngazi ya kitaifa.